Alaikum salam.
Heri shehe.
Hali.
Heri. Naona umekaa ndugu yangu.
Naam.
Hizi naona umeanza kuwa mweupe mweupe. Eh?
Ndugu yangu, unajua hali ya pwani, hali ya pwani ndugu yangu.
Yemeni. Eh? Ah, isee wewe noma.
Mazingira yetu ya pwani yanaridhisha.
Wewe kweli kweli kweli.
Eh.
Na hivi rangi zetu za mitume hawa.
Naam.
Ah, kidogo maisha ya vipi lakini?
Kabisa kabisa. Ah, namshukuru Allah.
Mm.
Ndugu yangu, nimeamua nikae chini ya kivuli hapa.
Ah, umetulia.
Nimetulia hapa na punga upepo.
Okay, lakini ndege hawakunyei kweli hapo?
Amna.
Eh?
Wewe upepo wa pwani utapataje ndege wanakataa kwa ndugu yangu?
Okay.
Ndio.
Bwana, mimi nimekuja na baraka ndugu yangu.
Ndio.
Hmm? Yaani sema ukweli Mungu kwa kwanza ni sana.
Ndio.
Hata sasa mimi sijasali.
Ndio swali.
Mimi kweli sijaswali kwa kweli, ila nimekuja na jambo jema, nikasema nitaunganisha.
Tutaunganisha.
Nitaunganisha. Si unajua sisi Waislamu au taratibu vibaya yangu dharura, tuchukulie kama dharura hivi. Au unasemaje shehe? Eh?
Ndugu yangu, unajua unavyochukulia maskhara hivyo ni tofauti na jinsi dini yetu ilivyo.
Hmm?
Unavyosema hujaswali hadi mpaka unakuja hapa, labda ni jambo gani hilo ambalo limekupelekea mpaka uache kuswali uje hapa?
Mm. Ndio. Sasa shehe wangu, sikiliza.
Naam.
Mimi nahisi nikikwambia hili jambo utasema kweli unayo haki ya kuwa na dharura. Na utasema bwana baadaye nitalipa. Umeona? Unajua bwana, nimezunguka kila sehemu. Mimi nakushangaa ndugu yangu, wewe kama hujanywa chai niambie. Umeona? Unajua sasa hivi mimi niko vizuri. Eh? Naona una mawazo nini? Kama hujanywa chai niambie.
Ndugu yangu, umekuja na biti hilo tena kwa siku ya leo?
Eh? Ah? Mimi sasa hivi niko vizuri.
Ndio wewe huyo. Ehe.
Sasa hivi niko vizuri. Ah.
Ndio,
Wewe kama una shida 500,000 faster tunaenda tuna nini tunakupa hapo tunakunywa chai.
Eh bwana.
Eh.
Mashallah.
Mimi kila siku nakuwa na huzuni, huzuni, huzuni. Kumbe mambo madogo.
Mambo gani ya ndugu yangu? Hebu niambie na mimi, huenda na mimi utanishawishi.
Sasa sikiliza nikwambie shehe.
Naam.
Unajua bwana, Mungu yupo siku zote, Mungu ataendelea kuwepo.
Naam.
Sawa. Lakini kuna muda mwingine inabidi choka kidogo. Uende kidogo. Dakika mbili tu baadaye unarejea kwa Mungu. Umeona? Bwana, acha nikwambie shehe. Swali kupo, kutoa sadaka kupo, kila kitu Uislamu tutaukuta. Lakini kwanza tutafute. Sawa? Huwezi ukaishi bila
Ndio tunatafuta. Na mimi hata hivi muda sio mrefu nimetoka kutafuta.
sasa
Namshukuru Allah nimerejea hapo mpaka unavyoniona nimekaa.
lakini sasa wewe kutafuta kwako wewe utachelewa. Mimi kuna njia shortcut. Njia shortcut.
Njia gani hiyo?
Sasa ndo nisikilize sasa. Ndo nisikilize nikupe madini.
Ehe.
Wewe unafikiri jambo dogo? Sio jambo dogo.
Ndio maana nakupendaga.
Sio jambo dogo.
Kwa hiyo mifuko imenona hii mashallah.
Mimi niko vizuri. Umesikia change?
Eh?
Yaani hapo nimekunywa chai. Nimechange $5.
Ehe.
Sasa sikiliza nikwambie. Mimi hapa nilipo hapa kuna kitu kinapumua. Kuna kitu kinapumua. Na hicho kitu kishakipata hela zinakuja kama mvua. Kuna jamaa akanichukua akasema, wewe acha kufa kimaskini, acha kufa wewe unakaa kiboya, unakaa mpaka mashavu yanaingia ndani ya nini. Acha kufa kiboya wewe. Sema kwa nini? Sema wewe sikiliza. Kuna sehemu na jamaa akanipeleka kuna chumba giza. Watu wanavaa vitu vyeusi. Nilipoingia pale kwanza nikaogopa. Umeona? Mara ghafla nikaona joka hilo. Nataka damu, damu. Nikaogopa. Ila sasa baadaye tunajua sisi wanadamu, ukiwa na nia ya kitu ambacho unatafuta, baadaye nikazoea. Kazoea. Sasa akasema sikiliza, usiogope. Kila kitu utakachokuwa nakwambia pale wewe unatii. Ndio. Namwambia lakini mimi Muislamu na Mwenyezi Mungu afanyeje? Hayapendi. Umeelewa?
Sawa sawa.
Sasa pale sasa namwambia sasa tufanyeje? Sema sikiliza. Uko tayari kumtoa mama yako kafara? Tena hapo nikasema hapa. Katoka nje kwanza nikaondoka. Lakini nilipofika pale akaniita akasema njoo. Unaona hili begi? Begi hili nani? Fungua akakuta kuna nini? Sema chagua. Kufa maskini au kufa tajiri, yaani ukajiunga huko ukafa tajiri. Akanionyesha pembeni akana noa mpya. Sema shehe. Kwa kweli mimi nimeamua tu kwanza potelea pote, kama mzazi akifa itakuwa mipango na Mungu.
Nimeamua kwa kweli nimejiunga. Hapo mimi nimepata mpunga balaa. Umeona eh? Kwa hiyo yani wewe unaweza kushangaa unakaa tu hivi wewe. Hata wazi kutafuta zaidi kupitia njia ya shortcut. Hata sawa najua bodaboda itakutoa lakini sio chap kama kule. Tunaweza tukashafanikiwa kule, tunarejea tunaendelea kufanya ibada. Lakini kwanza twende tutafute hela ya. Mimi nimeenda na rafiki yangu.
Ndugu yangu, huko unapofikia pabaya sana.
Ha?
Huko unapofikia pabaya sana.
Kwa nini?
Unajua ndugu yangu, hakuna jambo baya
Ndio.
yaani ukiwa unalifanya hali yako unalifahamu.
Ndio.
Yaani kwa ajili ya kutaka pesa ama kwa ajili ya kuithamini pesa ndio umtelekeze mzazi wako, ina maana umtoe kafara,
Sasa hilo jambo kesi la muda mfupi tu, baadaye tunarejea.
baadaye unarejea.
Ya, yaani mfano ukishapata hela pale, kuna labda kuna watoto yatima pale, unatoa la dola 2 3 unawapa, unapita gari lako pale.
Unajua hakuna dhambi mbaya kama unaifahamu alafu yaani ukawa unafanya dhambi hali yako unaifahamu.
Sasa hapo sasa mbona
Hakuna dhambi mbaya kama hiyo. Yaani kitu unakifahamu alafu unakifanya. Yaani unajua kwamba Mwenyezi Mungu amesema 1 2 3, alafu kisha ukaenda kukifanya, ama kina makemeo juu yake kwamba jambo hili halifai, kisha ukaliendea ukalifanya. Mtihani mkubwa sana. Kwanza ndugu yangu kunifuata na kunitaka ushauri, maana nadhani umenitaka ushauri pamoja kwamba ulitaka kwamba na mimi kuja kunishawishi nami niingie miongoni mwa watu hao ama katika kundi hilo ambalo unatarajia na mimi niwe miongoni mwao. Kwanza jambo hilo mimi siko tayari kwa ajili ya Allah. Pili, naomba nikuhusie ndugu yangu, turejee kwa Allah kama jinsi anavyosema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, kwamba ziokoeni nafsi zenu pamoja na watu wenu ambao moto huo ni watu na mawe. Fikiria, Allah anasema moto huo ni watu na mawe. Tukiachana na hilo, katika aya nyingine baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wataawanu 'ala albirri wattaqwa wala taawanu 'ala alithmi wal'udwan. Subhanallah. Ni kwamba Allah anatuambia kwamba tuhusiane katika majambo ambayo ni ya kheri na ya kiucha Mungu, na wala tusihusiane katika majambo ambayo ni ya katika kumwasi Allah ama katika kutengeneza uadui. Tukiacha hivyo, kuna aya nyingine kwamba inna lilmuttaqina mafaza,
Ndio.
kwamba hakika mwenye kumcha Allah ni mwenye kufuzu.
Ya.
Je, ndugu yangu, unataka tuwe miongoni mwa watu ambao si wenye kufuzu katika njia hii ya Allah?
Lakini si ndio kwa dakika chache alafu baadaye tunarejea.
Ndugu yangu, kwa hilo mimi siko pamoja na wewe. Maadamu nimeshakufikishia hiyo inatosha.
Pote ya pote bwana. Nimeshaamua kujiunga basi. Kwani mimi nikikuletea 200,000 utakataa?
Sina shida ya fedha yako ndugu yangu.
Mimi jioni nakuletea laki hizi.
Sina haja ya pesa yako. Yaani siko tayari kupokea hiyo pesa. Kama unaenda we nenda.
Utajijua mwenyewe utakufa kimaskini.
Lakini hata kama nife maskini, lakini fedha yako sina haja nayo.
Maskini huyo.
Nashukuru ndugu yangu, nashukuru sana. Hamisi jamani, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu yangu, nataka kumtoa mama kwa sababu ya nani? Ya pesa. Hii ni dunia ndugu yangu, fikiria ndugu yangu. Allah akuongoze sana. Allah akbar, mtihani mkubwa sana. Pamoja kwamba si mzazi wangu anayenizaa, lakini namuona mamake Hamisi kama mamangu kwa sababu anavyonithamini kama mtoto wake. Allah atuongoze sote.
Kijana vipi?
Poa.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Upo?
Nipo.
Naona una furaha. Una hela kama mimi ni.
Kawaida. Kawaida.
Kuna dogo fulani hivi nataka nimtumie 200,000 chapwa.
Eh.
200,000. Lakini kwa kwanza nimpigie kwanza.
Ah, haya sawa.
Lakini unayo hiyo hela ya kutuma?
Ipo.
Sije na nani hapa tukaanza kugombana rafiki yangu.
Hamna ipo.
Halo?
Shehe. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Amina, yule rafiki yako niliyotoka hapo bwana. Nataka nikutumie 200,000 hapo.
Nilishakuambia sina haja ya pesa yako ndugu yangu.
Acha hizo shehe wangu bwana. Hii si unajua mambo ya dunia haya. Baadaye tukishaenda huko tutajua jinsi ya kupambana naye.
Na nilishasema kwamba sihitaji unishirikishe katika chochote. Ndio hivyo.
Hawa watu ndio wanakufa njaa hiyo. Eti nakataa 200,000. Eti kisa mimi Freemason.
Naye kama nakataa.
Sina haja na pesa yako.
Sasa yeye Freemason yangu mimi na yeye inahusu nini?
Hata binafsi leo ungempigia.
Sangepokea 200,000 chapo hapa naenda kula na watoto.
Tena iwe mwanzo na mwisho kunipigia simu ikiwa kama ni jambo hili. Ila ikiwa ni jambo lingine kama kushauriana, naomba unipigie, lakini jambo kama hili usinitafute. Kama unataka ugomvi na mimi endelea sasa.
Kaka. Sasa sikia. Yaani watu kama hao bwana hawajielewi tena. Watakufa vile vile maskini. Sasa nataka nikuachie 150,000. Sawa? Usimwambie mtu Shika. Mambo ndo haya. Sawa. Sasa poa basi.
Haya sawa.
Hawa watu watakufa njaa. Au unaona unataka kujiunga ni?
Tutaongea.
Nitaongea.
Eh.
Sawa sana. Maana nakubali sana. Poa poa.
Haya.
Mimi wananitaga Kitundu.
Sawa.